Once again in the house of the Lord
Na nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha mara tena katika nyumba ya Bwana
in this session of the Bible study.
katika awamu hii ya mafunzo ya Biblia,
And we've been looking at the entry of sin into man's soul.
na tumekuwa tukiangazia kiingilio cha dhambi katika nafsi ya mwanadamu,
And last week we saw one of the aspects of how sin enters the soul of man.
na juma lililopita tukaangalia mojawapo wa kigezo ambapo dhambi huingia ndani ya mwanadamu.
We looked about unforgiveness and bitterness,
Tuliweza kuzungumzia uchungu na kutosamehe
which is one of the entry point of sin.
ambayo ni mojawapo ya kiingilio cha dhambi.
And last time we had seen the unconfessed or habitual sin.
Na wakati uliokuwa umepita tulikuwa tumeangazia ile dhambi ambayo haijatubiwa na dhambi ya kuendelea,
And we saw every example in those aspects.
na tukaweza kuona mifano katika kila kipengee.
Today we are continuing with another aspect
Leo tunaendelea na kipengee kingine
which makes sin to come into man,
ambacho kinasababisha dhambi kuja kwa mwanadamu
or which makes sin to enter into the soul of man.
au inasababisha dhambi kuingia katika nafsi ya mwanadamu.
And this third point is occult and false religion.
Na hoja hii ya tatu imetiwa nira katika mafunzo
No, not anchor. Occult is a point. Occult and false religion.
ni dini potovu.
What is occult? Occult. Occultic practices. We have occultic practices and we have false doctrine. Occult is like a secret society, let's say just for example,
Dini potovu
is a kind of practice that when you do, you always do to finding, you do it in Eden, in a way.
inafanyika katika njia fiche.
Looking for Eden knowledge, looking for Eden God somehow. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We have false doctrine and occult practices
Tunayo mafunzo au dini potovu na tunayo zile mafunzo fiche
that makes sin to come into the soul of man.
ambayo inasababisha dhambi kuingia katika nafsi ya mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
We want us to walk together on this journey.
Tunataka tutembee pamoja katika safari hii.
The first one, we had the unconfessed sin and the habitual sin. That was the first point.
Hoja ya kwanza ilikuwa ni dhambi ambayo haijatubiwa na dhambi ambayo inatendwa kila mara.
The second one was unforgiveness and bitterness.
Ya pili ilikuwa kutosamehe na uchungu.
Today, the third one is occult and false religion.
Na leo tunaangazia dini potovu na mafunzo fiche.
Hallelujah. And I've said occult practices are methods to access hidden knowledge.
Haleluya. Na nimesema ya kwamba mafunzo fiche ni mbinu ya kuweza kufikia mafunzo ambayo ni potovu na yaliyofichika.
Hidden knowledge, spiritual power, or supernatural forces.
Ufahamu uliofichika, nguvu zilizofichika za nguvu zilizofichika,
Nguvu za kiroho na nguvu zilizofichika.
nguvu za kiroho zilizofichika.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
These rituals and beliefs.
Haya matendo na kuamini, uchawi huu.
Sio uchawi. Hallelujah.
Haleluya,
Just concentrate. Hallelujah.
haleluya.
These rituals and beliefs.
Haya mafunzo fiche na kuamini haya mafunzo
What are rituals? Rituals. I want us to understand. I want us to. Mama Askofu. Rituals. Rituals ni matambiko ambayo inafanya, some people do rituals, matambiko. Hata kwa kanisa kuna matambiko ambayo inafanywa. Those are rituals.
matambiko.
Hallelujah.
Haleluya.
Rituals and beliefs. Na imani fulani.
Matambiko na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Which include one of the rituals and beliefs
Mojawapo ya tambiko na imani
under the occultic practices.
ambayo ziko katika yale mafunzo fiche,
One of them you have heard of divination.
mojawapo mmesikia kuhusiana
Divination. Divination. Leo ni kali.
uzinzi, kuzini,
The sin of divination.
hiyo dhambi ya divination,
Uanguzi. Uanguzi.
uanguzi,
Something of the sort. Divination. Tumesikia watu they perform divination. Hallelujah.
uanguzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Dhambi ya uanguzi. The second is ceremonial rituals or magic.
Ya pili ni zile sherehe za
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
The third one is witchcraft and sorcery.
Ya tatu ni uchawi.
The fourth one is spiritual communication.
Ya nne ni yale mawasiliano ya kiroho,
And another one is you have heard of horoscope. Horoscope.
na ya ingine mmesikia ambayo inaitwa horoscope.
This horoscope ni ile we tunaangalia, is it omens? Unaangalia your, I think it's omens, horoscope.
Ni ile ya kuangalia nyota yako ya kuzaliwa.
Hiyo sasa nyota yako ya kuzaliwa, horoscope.
Nyota yako ya kuzaliwa.
So the first one is divination.
Ya kwanza kabisa ni uaguzi.
The second one is ceremonial rituals.
Ya pili ni sherehe za kimila.
Another one is witchcraft and sorcery.
Ya tatu ni uchawi na mengineyo.
Spiritual communication.
Mazungumzo katika ulimwengu wa roho, wa kiroho, na zile nyota za kuzaliwa.
Those and horoscope. Those are occultic practices that were practiced even in the church.
Hizo ndizo sherehe ama tamaduni
The practice that was done in the church,
ambazo zilikuwa zinafanyika kanisani,
which the law, the Bible denotes that it is sinful before him.
ambayo Biblia inasema ya kwamba ni ya dhambi mbele zake.
Hallelujah. You remember when the children of Israel were in the wilderness as they were going towards the land of Canaan,
Hallelujah. Unakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani wakielekea katika nchi ya Kanaani,
to the promised land of Canaan,
kuelekea katika nchi ya ahadi ya Kanaani,
the Lord instructed them
Bwana aliweza kuelekeza
through his servant Moses
kupitia mtumishi wake Mose
that the land you are going to possess,
ya kwamba ule mji ambao unaenda kumiliki,
in that land there are people who practice divination.
katika mji huo kuna watu ambao wanashughulika na ibada ya uaguzi.
There are people who practice magic and sorcery.
Kuna watu ambao wanaendeleza uganga na uchawi.
Hallelujah. And all kind of pagan sin they practice in that particular land.
Hallelujah. Na kila aina ya dhambi ambayo wanaifanya katika mji huo.
And the Lord was instructing the children of Israel when they get there,
Na Mungu alikuwa anawaelekeza kila mtu ya kwamba atakapoenda pale,
alikuwa anaelekeza wana wa Israeli, when you get there,
alikuwa anawaelekeza wana wa Israeli akiambia kwamba wakati mtaenda pale,
you are not supposed to take part in their practices
hamstahili kujiingiza katika itikadi zao
or to enter into that kind of worship.
ama kuingia katika aina hiyo ya ibada.
Hallelujah.
Hallelujah.
The false religion is simply the teaching that contradicts what the Bible presents as God's truth.
Ile ibada ya uongo ni mafunzo ambayo inaenda kinyume na kile kitu ambacho Biblia inafunza kuhusiana na ukweli wa Mungu.
That always the teaching that contradicts what the Bible presents as God's truth.
Ile ambayo inaenda kinyume na kile ambacho Biblia inawakilisha kama ukweli kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
False religion
Ibada ya uongo
is always depicted as a mechanism that introduces or leads individual into sin.
ni ule mtindo ambao unaelekeza watu katika dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
By mispresenting God's promoting by misrepresenting God, it mispresents God.
Inawakilisha vibaya Mungu,
Promoting what we call disobedience
ikiendeleza kutotii
and fostering self-centered kind of behavior.
Na kukuza ile aina tabia ya ubinafsi, Ya ubinafsi.
Ya ubinafsi. Hallelujah.
Hallelujah.
So this one, it will act when the false religion, it acts as a deceptive force.
Kwa hivyo injili ya uongo inafanya kazi kama ile nguvu ya udanganyifu,
Kama nguvu ya udanganyifu.
Kama nguvu ya udanganyifu,
Which is often rooted in human desires rather than the divine truth.
Ambayo imeshinikizwa katika tamaa ya mtu binafsi mbali na ukweli wa kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is false religion.
Hiyo ni ibada ya uongo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The mispresentation of God and scripture.
Inamwakilisha vibaya Mungu kama muumbaji.
No. Mispresentation of God and scripture.
Inawasilisha vibaya Mungu na maandiko.
Yeah, inawakilisha vibaya, yani inaenda kinyume, inawakilisha vibaya Mungu na maandiko yake. Hiyo ni false religion.
Hiyo ni ibada ya uongo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in a way, when you lean into false religion
Na wakati unapoegemea katika ile ibada, katika ile dini ya uongo,
and you lean into the teachings of false religion,
na unajiegemeza katika mafunzo ya dini ya uongo,
it now directs your soul into sin.
Inaelekeza nafsi yako katika dhambi,
Because whatever you are taught with them,
kwa sababu chochote ambacho umefunzwa,
your mind will always incline into false religion or false teaching.
Nia yako kila mara itajiegemeza katika dini ya uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you incline your mind and your soul into false religion,
Unapoegemeza nia yako katika injili ya uongo,
you will always deviate from the truth of the word of God.
Kila mara utapotoka kutoka katika ukweli wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And our Lord Jesus taught so many during his time, he taught the disciples about the danger of falling into false religion or doctrine.
Na Bwana wetu Yesu Kristo kila mara aliwafunza wafuasi wake kuhusiana na hatari ya kujipata katika dini potovu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Example is the book of Mark chapter 7 verses 7.
Mfano ni kitabu cha Marko 7:7.
Let us read what our Lord Jesus Christ was teaching the disciples.
Wacha tusome hapa alafu tuone kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawafunza wafuasi wake.
Mark chapter 7 verses 7.
Marko 7:7.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we there, blessed people?
Je, tuko hapo watu wa dhamani?
If you're just there, you just shout amen.
Iwapo uko pale wewe paza tu sauti useme amina.
So that I can know whether we are in the same page.
Ili ya kwamba tuweze tukajua iwapo tuko katika ukurasa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Mark chapter 7 verses 7.
Kitabu cha Marko 7:7.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo isemavyo Biblia.
That they worship me in vain.
Lakini wao huniabudu tu bure.
Their teachings are merely human rules.
Nayo mafundisho yao ni maagizo tu ya wanadamu tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus was teaching the disciples
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawafunza wanafunzi
and he was warning them against the false teachers and the false doctrine,
na alikuwa anawaonya dhidi ya walimu waongo na zile dini za uongo,
which when one lean to it,
ambaye iwapo mtu ataegemea,
they will fail to understand the truth of God.
Watakosa kuelewa ukweli wa Mungu.
And our Lord Jesus was speaking to the disciples, warning them against the Pharisees.
Na Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi akiwaonya dhidi ya Wafarisayo.
The Pharisees used to adhere to human rich or human beliefs, human teachings.
Wafarisayo walikuwa wamejiegemeza sana katika mafundisho ya kibinadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why you find Pharisees, they always confronted Jesus. They were always in conflict with the teachings of Jesus.
Ndio maana unapata Wafarisayo kila mara walikuwa na utata sana kuhusiana na mafunzo ya Yesu.
Where you find out that when the disciples were coming out from the mission,
Pale ambapo unapata kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatoka katika tume na walikuwa na njaa,
and they were hungry, they had to pass through the cornfield.
walipasa waingie katika lile shamba la ngano.
They were passing through the cornfield. They find the cornfield there.
Wakapata lile shamba la ngano,
They started taking it and they started eating it.
walianza kufuata na wakaanza kukula.
When the Pharisees saw the disciples doing that,
Wakati Wafarisayo waliona Yesu, wanafunzi wakifanya hivyo,
they accused the disciples that why are they eating without washing their hands?
waliweza kuwashtaki na kukabiliana na wanafunzi wakisema kwa nini wanakula bila kuosha mikono yao?
Because washing of the hands was very much important.
Kwa sababu kuosha mikono ilikuwa ya muhimu sana.
So they accused the disciples of Jesus.
Kwa hivyo waliwashtaki na kuwachukulia hatia wanafunzi wa Yesu.
If you look from the book, the same book of Mark chapter 3, we go back to chapter 5 verse 3.
Iwapo utaangalia katika kitabu cha Marko 5:3,
The Pharisees and all the Jews do not eat unless they give their hands a ceremonial washing, holding on to the tradition of the elders.
Wafarisayo na Wayahudi wote hawangekula isipokuwa tu iwapo wameosha mikono na kujiegemeza katika yale maelezo na mafunzo ya wakubwa.
It was called ceremonial hand washing.
Ilikuwa inaitwa kuosha mikono, sherehe ya kuosha mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
Some were adhering to specific fast and Sabbath.
Wengine walikuwa wameegemea sana katika kufunga na Sabato,
Specific Sabbath.
Sabato maalumu.
They tell you that you should worship on Saturday.
Wanakuambia ya kwamba lazima uabudu Jumamosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That you should adhere that you must worship on Saturday.
Ya kwamba lazima ushikilie, lazima uabudu Jumamosi.
Those are the teachings of the Pharisees.
Hayo ni mafunzo ya Wafarisayo.
And you're also aware even those teachings are ongoing even up to now.
Na pia unajua ya kwamba unafahamu ya kwamba mafunzo haya yanaendelea hata sasa.
Where they base their worship, that the best worship is on Saturday.
Ya kwamba pale ambapo ibada ya kweli ni Jumamosi.
And now when they look other people worshiping on this other day,
Na wanapotazama watu wengine wakiabudu hizi siku zingine,
they accuse you that you are worshiping another God.
wanakushtaki na kukuhesabia hatia kwamba unamwabudu Mungu mwingine.
Remember, Jesus was confronting the Pharisees
Kumbuka Yesu alikuwa anakabiliana na Wafarisayo
and he told them about the Sabbath worship.
na aliwaambia kuhusiana na ibada ya Sabato,
Because we understand Sabbath, essentially it means just rest.
kwa sababu tunaelewa ya kwamba Sabato kimsingi inamaanisha tu kupumzika.
And this rest, which has been defined in the book of Hebrews, if you read the book of Hebrews chapter 4, the entire Hebrews chapter 4,
Na kupumzika huko ambako kumenakiliwa katika kitabu cha Waibrania 4, iwapo utasoma kitabu cha Waibrania, inazungumza kuhusiana na kupumzika kadhaa, na mojawapo ni pumziko la Sabato.
it speaks of several rests. And one of them is the Sabbath rest. And this rest was the day rest,
Na hili pumziko lilikuwa pumziko la siku ambalo lilikuwa la Jumamosi.
which was on Saturday. Hallelujah. And this day is the day when God was creating, when God was giving the commands,
Haleluya. Na siku hii ni ile siku ambayo wakati Mungu alikuwa anapatiana amri.
the fourth command was to observe the Sabbath day,
Amri ya 4 ilikuwa ya kwamba watu waitunze siku ya Sabato,
which we understand very well in the Bible,
ambayo tunaelewa sana katika Biblia ya kwamba ilikuwa Jumamosi,
that it was on Saturday. And serving and worshiping the Lord was supposed to be on only on that day.
na kumtumikia na kumwabudu Mungu ilipaswa tu ikuwe pekee katika siku hiyo.
So that day was given unto the people of Israel,
Kwa hivyo siku hiyo iliweza kupewa katika watu wa Israeli ama wale Wayahudi.
or rather the Jews. Hallelujah. So we have to understand why is it that when somebody is just telling you that you have to worship on Sabbath, on Saturday,
Haleluya. Kwa hivyo tunapaswa kuelewa wakati mtu anakuambia wewe tu lazima umwabudu Mungu Jumamosi,
that's what you are doing it right.
hivyo ndivyo unavyoifanya bora.
But now remember, we are Christians.
Lakini sasa kumbuka, sisi ni Wakristo.
Hallelujah. We are Christ's followers.
Haleluya. Sisi ni wafuasi wa Kristo.
Remember, we have two kinds of people that the Lord is working with.
Kumbuka kuna aina mbili ya watu ambao Mungu anafanya kazi nao.
We have the Jews and we have the Christians on this earth.
Tunao Wayahudi na tunao Wakristo.
The Jews are allowed to worship on Sabbath.
Wayahudi wanaruhusiwa waabudu siku ya Sabato,
But the Christians or the Gentile people,
lakini Wakristo ama wale watu wa watu mataifa,
the worship came to on Sunday.
ibada yao ilikuja Jumapili.
Our worship came to be on Sunday now.
Ibada yetu ilikuja ikafanyika Jumapili,
And the worship on Sunday, even all the disciples from the disciples, they are called the apostles.
na ibada ya Jumapili hata wafuasi wote wa sasa waliitwa mitume,
The Apostle Paul, all the apostles.
Mtume Paulo, mitume wote.
When the Holy Spirit was released unto them,
Wakati Roho Mtakatifu aliweza kuachiliwa kwao,
the Holy Spirit changed the day to be on Sunday
Roho Mtakatifu alibadilisha siku ikawa Jumapili
to celebrate the resurrection of Jesus.
kusherehekea ufufuo wa Yesu.
Hallelujah. Because we believe in Christ Jesus, our master on Friday, on Saturday was still on the grave, in the grave.
Haleluya! Kwa sababu tunamwamini Kristo Yesu Bwana wetu. Jumamosi, Jumapili alikuwa bado yuko katika kaburi, lakini Jumapili alifufuka naye akashinda kifo na akatupa ushindi juu ya kifo.
But on Sunday he resurrected and he conquered death and he gave us victory over death. And that is the day the Holy Spirit rubber stamped that this is the day that you will worship me.
Na hiyo ndio siku ambayo Roho Mtakatifu aliweza kutia muhuri ya kwamba hii ndio siku ambayo mtaniabudu.
So you find you Christian now you are worshiping on Sunday.
Kwa hivyo mnapata ya kwamba nyinyi Wakristo mnaabudu Jumapili.
Nevertheless, when you read in the book of Hebrews,
Hata hivyo, wakati unasoma katika kitabu cha Waibrania pale ambapo Biblia inasema
where the Bible says, where now the day doesn't matter.
ya kwamba siku haijalishi.
Hallelujah. It doesn't really matter which day you should worship the Lord.
Haleluya. Haijalishi sana ni siku gani ambayo unapaswa kumwabudu Bwana.
The Bible comes and says now, there is a day, there is a day that's today, that is called today.
Biblia inasema ya kwamba kuna siku iitwayo leo,
That today when you hear his word,
ya kwamba leo wakati unasikia neno lake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your hearts. Hallelujah. So meaning every other day is a day of worship unto the Lord.
Haleluya. Kwa hivyo kumaanisha siku iwayo yoyote ni siku ya ibada kwa Mungu.
So nobody should accuse you that the specific day of worship is on Saturday.
Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anapaswa kukuchukulia hatia na kukwambia ya kwamba siku maalumu ya ibada ni Jumamosi.
Or us who are doing this on Saturday, we are the right people. We are the remnants of the Lord.
Ama sisi ambao tunafanya hivi siku ya Sabato, sisi ndio watu sawa, sisi ndio masalia wa Bwana.
Our Lord Jesus came and He is the Lord of Sabbath. We worship the Lord. We don't worship that day.
Bwana wetu Yesu Kristo alikuja na yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo tunamwabudu Yesu, hatuiabudu siku.
Hallelujah. So adhering to specific fast and Sabbath,
Haleluya. Kwa hivyo walikuwa wakiegemea katika siku fulani muhimu ya Sabato.
you know the kind of fast they were doing.
Kwa hivyo unajua aina ya mifungo ambayo walikuwa wanafanya.
The Pharisees, the kind of fasting they were doing.
Wafarisayo, ile aina ya mifungo ambayo walikuwa wanafanya.
Indeed, they were really fasting. They were observing fasting.
Hata kama walikuwa wanazingatia kufunga, walikuwa wanafunga.
In a week, they will observe 2 days of fasting.
Kwa siku wangeweza kufunga siku mbili.
But that kind of fasting, when you read the Bible very clearly,
Lakini aina hiyo ya mifungo, iwapo utasoma Biblia vizuri,
that fasting was not really pleasing the Lord.
huo mfungo haukukuwa kwa hakika unampendeza Bwana.
Hallelujah. You remember when Christ Jesus was rebuking them?
Haleluya. Unakumbuka wakati Kristo Yesu alikuwa anawakemea
That these Pharisees, they fast and they put their face, they frown. Wanaonekana wamekasirika na wako wanafunga.
ya kwamba hawa Wafarisayo walipokuwa wakifunga, nyuso zao walikuwa wanaonekana ni kama wamekasirika, na ili hali wao wanafunga.
So there's a way Christ Jesus was rebuking that kind of fasting.
Kwa hivyo kuna njia ambayo Kristo Yesu alikuwa anakemea aina hiyo ya mfungo.
And remember, that kind of fasting was being adhered to with all the Pharisees,
Nakumbuka aina hiyo ya mifungo ilikuwa inaweza kushikiliwa na kuegemewa kabisa na Wafarisayo wote, ambayo ilikuwa kinyume na njia za Bwana.
which was against the ways of the Lord. Hallelujah. Or somebody is telling you to fast until you die
Haleluya. Ama mtu anakwambia ya kwamba wewe ufunge mpaka utakapokufa katika kizazi hiki, ama ufunge mpaka muone Yesu,
in this generation. Or you fast until you see Jesus. Or when you die now, that you now you have fasted until you have died, now you're going to see Jesus.
ya kwamba iwapo utakufa leo umefunga na utaenda kumwona Yesu.
You seek that kind of false doctrine.
Unaona aina hiyo ya ibada ambayo ni potovu.
You will fast, you die, then you will enter hell.
Unafunga, unakufa, alafu hatimaye unaenda jehanamu.
Or you follow that kind of false doctrine, you fast, you die, then you will enter hell.
Ama unafuata aina hiyo ya mafunzo potovu, unafunga alafu unakufa, Unaenda jehanamu
because you have neglected the truth of the word of God.
kwa sababu umepuuzilia ukweli wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the man-made rules for fasting or observing the Sabbath to establish, that one was just to establish what we call self-righteousness rather than personal devotion.
Kwa hivyo ile kufunga ambayo imewekezwa ilikuwa tu ya kufanya mtu aweze kuzingatia ule uhaki wa kibinafsi mbali na uungu,
Yes. Mbali na rather than personal devotion.
mbali na ile kujitolea kwa mtu binafsi.
Kwa mtu binafsi, kushawishika katika moyo wako mbele za Mungu, kumsikia Mungu, kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
That is, we are still on occult, we are still on false religion.
Bado tuko katika ibada, katika dini ya uongo.
Let us read from the book of 2 Peter chapter 2 verses 1.
Wacha tusome katika kitabu cha Petero wa pili 2:1.
I'm still emphasizing on false religion.
Bado ninatilia mkazo katika dini ya uongo,
Mafundisho ya uongo ama dini ya uongo na dini za uongo.
mafundisho ya uongo na dini za uongo.
We have the book of 2 Peter chapter 2 verses 1.
Tunacho kitabu cha Petero wa pili 2,
Mlango wa pili mstari wake ni wa the 2 Peter chapter 2 verses 1.
Petero wa pili 2:1.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, but there were, if you read the topic, the heading of the scripture,
Biblia inasema, iwapo utasoma hiyo kichwa cha maandiko,
it says false teachers and their destruction.
inasema walimu wa uongo na uangamivu wao.
But there were also false prophets
Lakini pia waliinuka manabii wa uongo miongoni mwa watu,
among the people, just as there will be false teachers among you.
kama vile watakavyokuwako walimu wa uongo miongoni mwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter is now prophesying
Petero sasa anatoa unabii
that there will be also false teachers among you,
ya kwamba pia kutakuwa na walimu wa uongo miongoni mwenu,
even in this dispensation.
hata katika majira haya.
They will secretly introduce destructive heresies,
Wataingiza mafundisho yasiyopatana na kweli kwa siri,
even denying the sovereign Lord who bought them,
hata kumkana Bwana wa pekee aliyewanunua,
bringing swift destruction on themselves.
na hivyo kujiletea wenyewe maangamizi ya haraka.
Many will follow their depraved conduct and will bring the way of the truth into disrepute.
Hata hivyo wengi watafuata njia zao za ufisadi, na kwa ajili yao njia ya kweli itatukanwa.
Hallelujah.
Haleluya.
3 says that in their greed, these teachers will exploit you with fabricated stories.
Mstari wa 3 anasema, nao katika tamaa zao mbaya walimu hawa watajipatia faida kweli kwa hadithi walizotunga wenyewe.
Watajinufaisha kwa hadithi waliotunga wenyewe,
Watajinufaisha katika hadithi waliotunga wenyewe
kwa kuwafundisha dini ambayo ni potofu, sio neno la Mungu.
kwa kuwafundisha dini ambayo ni potofu, si neno la Mungu.
You see now, even in this dispensation,
Unaona sasa katika majira haya
you can see the false doctrine that is marauding even in the house of the Lord, even among the Christians.
unaweza kuona ile dini potofu ambayo inazunguka hata katika miongoni mwa Wakristo.
And that one, when you follow it, you have already fallen, you are in sin.
Na iwapo utaifuata wewe umekwisha kuanguka, uko katika dhambi.
They fabricate their stories, wanapeana tu ma stories zao ili ukawafuate.
Wao wanatunga tu hadithi zao ili ya kwamba ukawafuate.
Anasema kuwa sasa Mungu ameonyesha ulipe 310.
Anasema ya kwamba Mungu amenionyesha ulipe 310.
So umeona hapo in the book of Malachi chapter 3 verses 10
Umeona hapo katika kitabu cha Malaki 3:10
imesema kuwa ukaweze kutoa zaka na sadaka yako katika nyumba ya Mungu.
imesema ya kwamba ukaweze kutoa zaka na sadaka yako katika nyumba ya Mungu.
He brings such a stories and fabricated story using the Bible
Analeta aina hizo za hadithi. Wanatunga hadithi zao kutumia Biblia
so that they can wanaweza kunufaika wao wenyewe.
ili ya kwamba wakaweze kujinufaisha wao wenyewe.
And now it tells that the Lord has told me
Na sasa wanakuambia kwamba Bwana amenionyesha ya kwamba amenifunulia
that he has revealed to me that when you will take 310 shillings
ya kwamba wakati utatoa 310 na unitumie,
and send to me, I will pray for you.
And the blessings, it has attached, the blessing is attached in that particular verse,
Nitakuombea, na zile baraka ambazo zimewekezwa katika mstari huo zitakufuata.
will follow you. Hallelujah. Those are fabricated stories.
Haleluya! Hizo ni hadithi za kutungwa
And those are the false teaching.
na hizo ni mafunzo za uongo,
And you find many people will follow such a stories and such a teaching.
na unaona watu wengi watafuata hadithi kama hizo na mafunzo kama hayo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya!
They will secretly introduce destructive heresies
Kwa siri wataweza kuleta mafunzo ya kuangamiza
and even denying the sovereign Lord who bought them.
na hata kumkana Mungu mkuu ambaye aliwanunua.
There are so many false teachings in this dispensation.
Kuna mafunzo mengi sana ya uongo katika majira haya.
You will find out, if you find out in every denomination, you find that every denomination has got its own teaching.
Iwapo utazunguka katika madini mengi, utapata kwamba kila dini lina mafunzo yake.
In this Church of Repentance and Holiness,
Katika kanisa hili la Toba na Utakatifu
we have the doctrine that we normally follow.
tuna mafunzo ambayo huwa tunafuata.
When you go to another church,
Unapoenda katika kanisa lingine,
you will find that that church has got its own doctrine.
utapata kwamba hilo kanisa lina mafunzo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Where now the doctrines become sinful
Wakati sasa mafunzo yanafanyika ya dhambi,
is how the church has put its doctrine, its teaching.
ni jinsi kanisa limeweka mafunzo yake.
Are they really following the word of God?
Je, wanafuata neno la Mungu?
The truth of the Bible?
Ukweli wa Biblia?
For instance, I can just take this for instance,
Kwa mfano, ninaweza chukua tu kwa mfano
that you find in a certain denomination or a certain doctrine,
ya kwamba unapata katika dini fulani na mafunzo yao,
with their doctrine, where you find out that now at Mary can pray for you,
pale ambapo unapata ya kwamba Maria anaweza kukuombea
or he can intercede for you,
ama anaweza kuomba kwa niaba yako
so that you can be forgiven.
ili ya kwamba ukasamehewe.
If you try to look out in the Bible,
Iwapo utajaribu kutafuta kwenye Biblia,
you don't find anything that anywhere where the Bible has said that it is Mary who can pray for us saints.
hauwezi ukapata pale ambapo Biblia inakwambia ya kwamba ni Maria ambaye anaweza kutuombea sisi kama watumishi.
That's just an example I've just depicted from so many doctrines, so many denominations we have.
Hiyo tu ni mfano ambao nimeitoa katika mojawapo ya madini mengi ambayo tunayo.
You find that when you incline yourself to such a teaching,
Unapata iwapo tutajiegemeza katika mfano hiyo ya mafunzo,
you have been mispresented God and even the scriptures.
umemwakilisha Mungu vibaya na hata maandiko.
Jesus remains the only mediator.
Yesu yeye ndio mpatanishi wa pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is the only one who went to the cross
Yesu ndio pekee aliyeenda msalabani
to mediate man to God,
ili aweze kuwapatanisha wanadamu na Mungu, si mamake.
not his mother. Hallelujah.
Haleluya.
At all, not his mother. Mother also struggled to enter the kingdom of God.
Kamwe katu si mamake. Pia mamake aling'ang'ana kuingia ufalme wa Mungu.
Hallelujah. I can take another example
Haleluya. Ninaweza kuchukua mfano mwingine kutoka katika dini hiyo hiyo
from the same denomination, which is just mispresentation of the word of God.
ambayo pia inawasilisha tu vibaya neno la Mungu.
Where they say, remember, those are just things that was ilitungwa tu na binadamu, ilitungwa tu na binadamu, hakuna kwa Biblia.
Pale ambapo anasema, kumbuka hayo ni mambo tu ambayo yalitungwa na mwanadamu, hayako kwenye Biblia.
Mwanadamu aliketi chini na kutunga tu vitu vyake, haipo kwa Biblia kabisa.
Mwanadamu aliketi chini tu na kutunga vitu vyake, haviko kwenye Biblia.
Then he came with these heresies
Kisha akaja na mafunzo haya
that you can do everything
ya kwamba unaweza kufanya kila kitu
on this earth.
kwa dunia hii.
You can even sin, continue sinning even on this earth.
Unaweza tu hata kuendelea kutenda dhambi katika dunia hii.
You will sin until you die.
Utatenda dhambi mpaka utakapokufa.
But when you will die, we have very special people.
Lakini utakapokufa,
We have very special priests who will pray for you.
tuna watu maalum, tunao kuhani maalum ambao watakuombea.
When they will pray for you, when they will pray for you when you are dead there,
Watakapokuombea wakati umekufa pale,
they will be able to pray for you when you are dead there, and they will be able to convince God
wataweza kukuombea wakati umekufa pale, na wataweza kumshawishi Mungu
to take your soul from Eternal condemnation
Achukue nafsi yako kutoka hukumu ya milele
to take it to paradiso.
na ipeleke paradiso.
Hallelujah.
Haleluya.
We have such.
Tunayo kama hizo,
It is not in the Bible.
haiko kwenye Biblia.
I don't know where they took it from.
Sijui walikozitoa,
Where they normally say that when you die, you RIP somewhere.
pale ambapo anasema ya kwamba unapokufa unapumzika kwa amani mahali fulani.
So mnaonanga mambo ya RIP, rest in peace, rest in peace, rest in peace.
Sio mnaona mambo ya pumzika kwa amani.
Even if you was in sin, rest in peace, rest in peace.
Hata iwapo ulikuwa kwenye dhambi, pumzika kwa amani, pumzika kwa amani.
That is mispresentation of the word of God.
Hiyo ni kuwakilisha neno la Bwana visivyo.
That is false teaching.
Hayo ni mafunzo ya uongo.
That as Christian, it means now, if they teach you that kind of, if they give you that kind of teaching,
Ya kwamba kama Mkristo inamaanisha ya kwamba iwapo atakupa aina hiyo ya mafunzo,
meaning you just die in your sin, then you'll be comforted. When I die, someone will come and pray for me, then I will enter heaven.
kumaanisha utakufa tu katika dhambi zako, alafu utafarijika na kusema nitakapokufa mtu atakuja tu na niombee, alafu nitaingia mbinguni.
Once you subscribe to such a kind of teaching,
Unapojitisha chini ya mafundisho kama hayo,
you not take the true teaching of the Lord in the heart.
hautachukulia kwa kumaanisha mafunzo ya kweli ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Those are just examples I'm just using as false doctrine.
Hiyo ni mifano tu ninatumia kama mafundisho ya uongo.
I know time is not on our side.
Ninajua wakati hauko upande wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And these things we really need to understand.
Na vitu hivi kwa hakika tunapaswa kuelewa.
And these things we are confronting each and every time,
Na vitu hivi kila mara tunakabiliana navyo na kukumbana nao kila wakati.
especially the false doctrine that is ongoing.
Haswa sana mafundisho ya uongo ambayo yanaendelea.
Even we have false doctrine, even among the Church of Christ.
Hata tuna mafundisho ya uongo miongoni mwa kanisa la Kristo.
The church, the Protestant churches,
Kanisa
where the pastor can tell you that the Lord does not look at your dressing. He looks at your heart.
ambapo mchungaji atakwambia ya kwamba Mungu haangalii mtindo wako wa mavazi, anaangalia tu moyo.
And he has swayed the entire congregation with such a heresy.
Na analikusanya kusanyiko lote kupitia mafunzo hayo.
Ameielekeza kusanyiko lake lote wanaamini hiyo story.
Na ameelekeza kusanyiko lake lote linaamini hiyo story.
Hata ukivaa tu minisketi na ukuja hapa na uimbie Bwana, Bwana haoni hiyo minisketi. Yeye anaona tu moyo wako. He's not interested with your dressing, but he's interested with your heart.
Yeye hapendezwi na mtindo, yeye hatilii mkazo katika mtindo wako wa mavazi. Yeye tu amependezwa na moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. It is misinterpretation of the word of God,
Ni kuwasilisha vibaya neno la Mungu
which is not scriptural.
ambayo si ya kimaandiko.
They remove the holiness of the Lord at all. They remove it in their scriptures.
Wameondoa ule utakatifu wa Mungu kutoka katika maandiko yao.
So they teach teaching that they just ni nzuri, ni tamu tu. They just feel it's just good.
Kwa hivyo wanafundisha ile mafundisho ambayo wanahisi tu ni mazuri.
Hallelujah. And yet Christ Jesus died at the cross.
Haleluya. Na ili hali Yesu Kristo alikufa msalabani.
We have the book of, let us open the book of 1 Timothy chapter 4.
Tufungue kitabu cha Timotheo wa kwanza 4.
That one will be our last book, then I finish.
Hii itakuwa kitabu chetu cha mwisho alafu tutamalizia.
I see I will only be, is it like, it seems I will be just tackling with only one aspect. I might not go to the second aspect again. First Timothy chapter 4 verses 1 to 4. Timotheo
Timotheo wa kwanza 4:1-4.
iko baada ya kitabu ya Wathesalonike na nyuma ya Titus. Hapo ndio Timotheo inapatikana. Timothy, second, the book of First Timothy chapter 4 verses 1.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
I want to read it very fast.
Nataka kuisoma kwa haraka.
The Spirit clearly says that in the latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons.
Roho asema waziwazi kwamba katika siku za mwisho baadhi ya watu wataiacha imani na kufuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Such a teaching come through hypocritical liars whose conscience Have been seared as with a hot iron.
Mafundisho kama hayo huja kupitia kwa waongo ambao ni wanafiki, hali dhamira zao zikiungua kwa kuchomwa moto.
They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth.
Wao huwakataza watu wasioe na kuwaagiza wajiepushe na vyakula fulani ambavyo Mungu aliviumba ili vipokewe kwa shukrani na wale wanaoamini na kuijua kweli.
For everything God created is good and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving.
Kwa maana kila kitu alichokiumba Mungu ni chema, wala hakuna kitu chochote cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Ati unanyima tu mtu hata asikule nyama
Tunanyima tu mtu asile nyama ama asinywe majani.
ama asikule hata majani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is what the Bible is saying here.
Hivi ndivyo Biblia isemavyo.
Wengine wanasema ati wewe utaoa, wewe utakuwa tu mtumishi, wewe utaoa. Haleluya.
Haleluya.
Wewe utakuwa tu father kabisa, utaoa. Unaweka katika hali hiyo father itakushida. Utaanza kuingia katika usharati na maoshi pasa hapo ndani. Eunuchs, unajiweka kwa vitu ambayo haiwezekani.
Wale wasiooa.
The Lord has not called you to be a eunuch. You want to call yourself to be a eunuch.
Mungu hajakuita uwe Myunani, lakini wewe umejiita
Hallelujah. Myunani kweli?
toashi.
Toashi. Unajiita. Utasukuma hiki kama miaka 10 itakushinda. Utatamani tena uanze kuoa.
Utatamani kuoa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord calls the eunuchs. The Lord calls them. And you'll just have to hear his voice vizuri kwa sababu hii mambo sio rahisi.
Bwana huwaita matoashi, utaweza tu kusikia sauti yake.
Kuwa amekwambia hautaoa ama utaoleka.
Kwa amekwambia kwamba hautaoa wala ama hautaoleka, utanitumikia milele bila.
Utanitumikia milele bila. Lakini mambo mtu anajitolea, mimi nimeona, mimi naona naweza. Hakuna cha kuona. Hallelujah.
Haleluya.
And they put you into teaching. Sasa unafundishwa takana vile nakana kwa hiyo Myunani, hiyo mutoashi, I mean.
Na wanakufunza jinsi ambavyo unaweza kuwa toashi.
No wonder there are so many cases of abortions and everything there.
Ndio maana kuna kesi mingi za kuavya mimba na kila kitu pale,
Because of immorality is so much rampant there.
kwa sababu uasherati umetapakana kuenea sana kule.
Paul was teaching Timothy these things.
Paulo alikuwa anamfunza Timotheo mambo haya
That such a teachers will come.
ya kwamba walimu kama hao watakuja,
They will forbid you from certain foods
wataweza kukunyima, kukukataza chakula fulani ama kuoa,
or to marry, to abstain from certain foods.
ya kwamba usile chakula fulani.
So as the church also, we understand that those are the teachings that come from men.
Kwa hivyo kama kanisa pia tunaelewa ya kwamba hayo ni mafunzo ambayo yanatoka kwa wanadamu, na wao wana mafunzo ya uongo.
And they are false doctrine. Haya ni mafundisho ya uongo ambayo ukilean kwalo you are just in sin.
Hayo ni mafundisho ya uongo ambayo ukiegemea kwayo wewe uko tu katika dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I've just handled some few of the false doctrine.
Haleluya.
I've just handled some few examples of the false doctrine.
Nimeshughulikia tu mifano fulani michache ya ibada potovu.
And as a Christian, you have to understand whenever you hear a preacher preaches, you have to be very, very keen.
Na kama Mkristo unapaswa kuelewa ya kwamba wakati wote ambapo unasikiza mhubiri akihubiri unapaswa kuwa makinifu sana.
You are not just saying by every teaching you hear, hey, huyu mhubiri ni kali sana, ni safi sana. You just hear everything.
Wewe haupelekwi tu na kila kitu unasema ya kwamba haya mahubiri ni kali sana. Haupelekwi tu na kila kitu.
You have to be very, very sensitive when you are hearing the word of God.
Lazima uwe makini sana unapolisikia neno la Mungu.
When he is teaching, go back and confirm in the word.
Anapofunza rudi na uweze ukathibitisha katika neno.
Is it really scriptural?
Je, ni ya maandiko ya ukweli?
Ni iko katika maandiko ama ni story anasema tu hapa?
Je, iko katika maandiko ama ni hadithi tu anasema hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We have these occultic practices nimesema mingi, kuna hiyo secret societies, the Illuminatis and all those things. We have those things, those are occultic practices that imejikuja, inaweza kuwa imekuja kama Wakristo, ni Wakristo, lakini unapata they do some practices, they wanna sacrifice, they sacrifice even the congregation. They sacrifice people
Pia wanafanya mambo mengi sana
because they need fame, they need money, they will do anything.
Watafanya chochote kwa sababu wanataka pesa, wanataka wajulikane, watafanya chochote.
The preachers of today, they have really mispresented the word of God.
Wahubiri wa leo kwa hakika wameweza kuwasilisha vibaya neno la Mungu.
Hallelujah. And in that way, it will plunge your soul into sin.
Haleluya. Na kwa njia hiyo
You will depend on that doctrine. When you die in that doctrine, you will enter into hell.
itawekeza nafsi yako katika dhambi. Iwapo utategemea mafunzo hayo, utaenda jehanamu.
There's a time some people were going for evangelism
Kuna wakati watu fulani walikuwa wanaenda kufanya uinjilisti kutoka katika kanisa fulani,
from a certain church, and they found me. I was in my office,
na wakanipata nikiwa katika ofisi yangu,
and they started teaching me.
na wakaanza kunifundisha.
It was about nearing inaitwanga Easter,
Ilikuwa inakaribia ile wakati wa Pasaka.
wakati wa Pasaka. So they were walking around, wainjilisti walikuwa wana move around preaching the gospel.
Kwa hivyo wainjilisti walikuwa wanazunguka wakihubiri Injili.
When I saw them, I welcomed them in my office,
Nilipowaona niliwakaribisha katika ofisi yangu,
and they introduced themselves, and they told me that I would like to share with you the word of God.
na walijitambulisha, kisha wakaniambia ya kwamba ninataka kushiriki pamoja nawe neno la Mungu.
Because nilikuwa nimesikia rumors kwa hao wanakuanga hivi na hivi, I was very keen with them, yeah.
Nilikuwa makini sana na hao kwa sababu nilikuwa nimesikia uvumi fulani ya kwamba wanakuanga hivi na hivi.
That even in the Bible there are some scriptures ambayo in the Bible they have removed, wameondoa.
Hata kwenye Biblia yao kunayo maandiko fulani ambayo wameyaondoa.
I had my Bible, the New King James Version by then.
Nilikuwa na Biblia yangu tafsiri ya New King James Version.
So they wanted to read that scripture.
Kwa hivyo walitaka kusoma andiko hilo.
Then I told them, let me read because I have my Bible.
Kisha nikwambia,
I always used to walk with my Bible even in office.
wacha nisome kwa sababu nina Biblia yangu. Kila mara mimi hutembea na Biblia yangu hata kwenye ofisi.
And then with me, I will read. Then you will hear, you will listen, then you will explain it to me.
Nikawaambia mimi nitaisoma, alafu mtasikiza, alafu mtanielezea.
It was just a simple verse, the normal verse we normally read. Even the Sunday school normally reads.
Ilikuwa tu maandiko mepesi ambayo kila mara sisi husoma, hata wanafunzi wa shule ya Jumapili wao huisoma.
In the book of John chapter 3 verse 16.
Kitabu cha Yohana 3:16.
Then I read to them.
Kisha nikawasomea.
So I really wanted to know if these people really know the word of God.
Nilitaka kwa hakika kujua iwapo watu hao wanajua neno la Mungu.
Because when I just read, asema ni hivyo tu, Yesu anakupenda. Sasa ni Pasaka, ni tunaenda kumkumbuka, ni Pasaka ya Yesu, so tunakukaribisha katika kanisa langu kule. Nikaona hao watu wanaendaje? Mimi nauliza pia maswali nione kama wanaelewa hii maneno. Then I read the same scripture to them.
Tena kisha mimi nikawasomea andiko hilo hilo kwao.
Then I posed a question.
Kisha nikawapa swali
That the Bible here has said that whoever believes in Christ Jesus will not perish, but will have everlasting life.
ya kwamba Biblia hapa imesema ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu Kristo hata angamii, lakini atakuwa na uzima wa milele.
Then I asked them a question.
Kisha nikawauliza swali,
When will this everlasting life come?
uzima huu wa milele utakuja lini?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That question was very hard to them to answer.
Swali hilo lilikuwa ngumu sana kwao kulijibu.
Then they just they went, they said that this everlasting life, it will not come, we will just live here on earth forever.
Kisha wakasema ya kwamba uzima huu wa milele hautakuja, tutaishi tu hapa duniani milele.
Then he quoted the book of Matthew,
Kisha wakaweza kunukuu kitabu cha Mathayo pale ambapo anasema
where it says that blessed are the meek,
ya kwamba heri wale ambao ni wapole,
for they will inherit the earth.
kwa maana watairithi nchi.
So he justified that.
Kwa hivyo aliweza kuihesabia haki hiyo
He justified that with that scripture.
na andiko hilo.
Then akaongezea, akafanya mistake, akaongezea point juu yake.
Kisha akaongezea hoja fulani juu yake
And you know God will not judge us.
ya kwamba unajua Mungu hatatuhukumu.
God loves his people. There's no way God can judge his good people.
Mungu anapenda watu wake, hakuna jinsi Mungu anaweza akahukumu watu wake wazuri.
Sasa ndo akanipa nguvu sasa, nikajua sasa hao ni wakora sasa wamefika.
Sasa wakanipa nguvu, nikajua ni wakora wamefika.
Nikasema waje niwalainishe vizuri kabisa.
Nikasema acha niwalainishe vizuri kabisa.
You have said that God cannot judge his people.
Mmesema ya kwamba Mungu hawezi akahukumu watu wake,
That is, as we are very good to God,
na Na ya kwamba sisi ni wazuri sana kwa Mungu.
Then I asked them the question.
Kisha nikawauliza swali.
What did God do to Sodom and Gomorrah?
Mungu alifanya nini kwa Sodoma na Gomora?
Were they not people?
Je, hawakuwa watu?
God killed them all.
Mungu aliwaua wote.
What was that? If it was not judgment.
Hii ilikuwa nini iwapo haikuwa hukumu?
What happened to the people in the generation of Noah
Nini kilifanyika kwa watu wa kizazi cha Nuhu wakati walitenda dhambi dhidi ya Mungu?
when they sinned against God? Did God not kill them almost all?
Je, Mungu hakuwaua wote?
What are you saying?
Mnasema nini?
They really fumbled with my questions. They really fumbled.
Walitapatapa sana na maswali yangu.
Then I discovered there's a problem with these people here.
Kisha nikagundua ya kwamba kuna shida na watu hawa.
I went back and asked them another question.
Nilirudi tena nikawauliza swali lingine.
Do you people believe in God in Trinity?
Je, nyinyi watu mnaamini Mungu katika utatu wake?
Ah, akasema hapana.
Wakasema hapana.
We just believe Jehovah peke yake, God peke yake, Jehovah.
Tunamwamini tu Yehova peke yake, Mungu peke yake.
Oh, nikasema, ah, sasa that's the problem. Ndio maana hatushikani na wewe.
Nikasema hiyo ndio shida, ndio maana hatushikani na wewe.
Nikamwambia, you don't believe God the Father, God the Son, and the Holy Spirit?
Hamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu?
We only know Jehovah, Jehovah.
Tunamjua tu Yehova, Yehova.
In fact, I told them now, just you are really misinterpreting the word of God. Please, malizia hiyo ibada hapa, mrudini huko mahali mmetoka, sababu I see you going to poison people.
Nikamwambia kwamba sasa mnaelezea vibaya neno la Mungu. Malizeni tu ibada na mwende, mnaenda kuwapotosha watu.
Mtahubiria mtu mahubiri hiyo, ashike hiyo mahubiri ya uongo, wote waende jehanamu. Nikamwambia tu wote mtahubiria watu hiyo mahubiri yako, hiyo ni kupeleka watu jehanamu. They don't, that it will not save those people.
Haitawaokoa watu hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That was a certain denomination.
Hii ilikuwa dini fulani.
Hallelujah. Kuna wale wanasema tu mradi umeokoka milele umeokoka.
Haleluya. Kuna wale ambao wanasema pindi tumeokoka milele umeokoka.
Iko hata hapa Malindi iko. Wako hapa tunakutananga na wao, wako. Wako nashangaa. Which kind of teaching is this?
Unashangaa ni aina ipi ya mafunzo haya?
Ati ukishaokoka wewe unaendelea na dhambi yako, fanya uzinzi wako, huo watu na wewe mradi uliokoka. How? Those are the false teaching, false doctrine ambayo inaendelea.
Hayo ndio mafunzo ya uongo ambayo yanaendelea.
That the Bible is saying that when you lean to such a kind of doctrine,
Na Biblia inasema ya kwamba ukiyategemea aina hiyo ya mafundisho utakufa katika dhambi zako.
you will die in your sin. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Those how now you can find yourself, you are a Christian, but you are found in false doctrine or in false religion. It will make you to be sinful. You will not see the gravity of the word of God, the gravity of holiness of the Lord. You will not see it at all.
Unaweza jipata ya kwamba wewe ni Mkristo, lakini umejipata katika dini ambayo ni ya uongo. Hautaona ule uzito wa neno la Mungu, hautaona uzito wa Mungu.
Nikufungulie Biblia inasema kuwa jinsi Bwana ni mtakatifu, nasi tutapaswa kuwa mtakatifu. Wewe unanifungulia the grace.
Unanifungulia neema.
Ati neema inatosha, neema inatosha. No. Tutasumbukana tu, tutang'ang'ana tu, but you are in sin. You have led your heart to false teaching.
Lakini uko katika dhambi, umejiegemeza katika mafunzo ya uongo.
Wengine hata wameongeza witchcraft kwa kanisa.
Wengine wameongeza uchawi kanisani.
Ni mshiriki wa kanisa lakini anaendanga kwa wachawi na kwa waganga. Na ana justify vile uganga pia inafanya kazi, vile iko tuna nguvu. Na hapo kanisani hata ni mama assembly. Mama kanisa yani. Ni leader kwa kanisa, wanategemea uchawi. Na yeye yuko kanisa, yeye ni kiongozi kwa kanisa. Hata ni kanisa ya Kipentekoste. Kanisa ya kiroho. But they are consulting the witch doctors for power.
Wao wanawatafuta waganga ili wapate nguvu.
Even those who are very powerful, you see them in the TV. They normally go and seek the powers, the magic powers.
Hata wale ambao unawaona ni wa nguvu zaidi, unawaona kwenye runinga, wao huenda kutafuta zile nguvu.
Only if you read the word of God and understand, you will know the power of your pastor.
Iwapo tutasoma neno la Mungu na uelewe, utajua nguvu za mchungaji wako.
If it's really true power of God.
Iwapo kwa hakika ni roho, ni nguvu ya kweli ya Mungu.
The problem with this generation, they don't read the Bible.
Shida na kizazi hiki hawasomi Biblia.
That's why you are easily cheated, you are easily deceived.
Ndio sababu unadanganywa kwa upesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
When the true power of God comes, wanasema hiyo ndio Mapepo.
Wakati nguvu ya kweli ya Mungu inakuja, unasema ya kwamba hiyo ni ya mapepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. You can see how false doctrine can really lead you to sin, and even at the end, if you don't repent or turn away, you will go to hell with it.
Hallelujah. Unaweza kuona jinsi injili potovu inaweza kuongoza kwenda jehanamu. Iwapo hautatubu utaenda jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. So let us read the word of God. Let us understand the true word of God, what it instructs us.
Kwa hivyo tusome neno la Mungu, acha tuelewe jinsi neno la Mungu la kweli linatuelekeza.
Time imeisha.
Muda umekwisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
I just want two questions only.
Nataka tu maswali mawili peke yake, iwapo kuna maswali.
Mbili peke yake. Isipita hapo. Only two burning questions.
Maswali tu mawili.
Mahali tumesoma hapo. False doctrine and occultic practices. Kama iko. I only want two peke yake. Ya kwanza ni Stella, mwingine ya mwisho. Ya ingine ni Eva. Haya. Eva, uliza.
Hallelujah.
Amen.
I have a question or a clarification, or I just want to know.
Yes.
It's about the Holy Trinity.
Yes.
I know we believe in the God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. My question is, are the Jewish people exempt of this? Because the Bible says they have a covenant between them and God, which is unconditional. And we also know many Jewish or the Israelites only worship God the Father. So are they exempt from this Holy Trinity? Is the Israel which is now the Israel that we say we worship God, the God of Israel? Thank you.
Amen. Stella.
Hallelujah.
Amen.
My question is concerning false religion, whereby we have talked about the worship, about the days of worship, whereby we're having Saturday and for us Sunday. So I have three aspects here. The first one is whereby we find maybe during the creation of the earth and whatever is in it, we have whereby the Lord say, we are told that the Lord rested on the Sabbath day. Then the second one, where we are having the commandments, whereby we are told to observe the Sabbath day and keep it holy. Then you have also talked about the resurrection of Christ, which took place on Sunday. And for Christians, I think we are worshiping on Sunday because of that. So as an evangelist, I have a question. I've gone for evangelism and I meet an SDA person here. And he challenges me on the day of worship. How am I going to tackle it?
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesikia maswali yote? Ziko very clear, si ndio? I will begin with the question ya Eva.
Nitaanza na swali la Eva.
Ameuliza kuwa the Jews people, do they recognize the Trinity of God?
Ameuliza ya kwamba je, Wayahudi wanautambua utatu wa Mungu?
That is the question, isn't it?
Hilo ndilo swali.
Then the second question, the same, are the present day, as the present Jews, are the one, are they the Israelites that we, with the same God we worship, the same God is the God of Israel?
Ya kwamba ameuliza Israeli ya sasa, je, hilo ndilo taifa la Israeli ambayo tunasema tunamwabudu Mungu wa Israeli?
Hallelujah.
Haleluya.
I can answer it like this.
Ninaweza kujibu namna hii.
The Jews, they believe in the Trinity.
Wayahudi wanaiamini utatu,
God the Father, God the Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Because even when you read the entire of the Old Testament, because their teachings, that is Judaism, the teaching of Judaism, they entirely depend on the book of the Old Testament and the prophets.
Ya kwamba hata utakaposoma Agano la Kale unagundua ya kwamba mafunzo ya Yahudi inaegemea sana katika Agano la Kale na manabii.
So they believe in God in Trinity.
Kwa hivyo wanamwamini Mungu kwa utatu wake.
Remember also they have the covenant, we have spoken about the covenant. They have the covenant with God, the covenant that they had with God through Abraham.
Kumbuka wana agano na Mungu, agano ambao walipata na Mungu kupitia Abrahamu,
which you have said it will be forever, which is very much true. It will be forever.
ambao umesema ya kwamba itakuwa milele, na ni ukweli sana, itakuwa milele.
The only problem that the Jews or the Hebrew people did is to be able, they just denied Christ Jesus.
Kitu ya pekee ambayo Wayahudi ama watu wa Kiebrania walifanya, walimkana Yesu.
But they recognize God in Trinity. They know God the Son, God the Father, God the Son, and the Holy Spirit.
Lakini wanamtambua Mungu katika utatu, wanamjua Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
But the only problem is that they failed to recognize God the Son when he indeed came.
Lakini shida ya pekee ambayo walifanya ni ya kwamba walikosa kumtambua Mungu Mwana wakati alikuja.
Hallelujah.
Haleluya.
And by so doing, when they failed that,
Na kwa kufanya hivyo, jinsi waliposhindwa hiyo,
remember they know that Christ Jesus will come the second time.
kumbuka walijua ya kwamba Kristo Yesu atakuja mara ya pili.
Which is that one, he will come after the rapture. They don't believe the rapture.
Atakuja baada ya unyakuzi.
Because Jesus will come in the rapture.
Hawaamini unyakuzi. Yesu atakuja katika unyakuzi, alafu baada ya miaka 7
Then after 7 years, he will come back again with the holy saints.
atarudi tena na wale wateule wake.
They believe that one, that Jesus will come the second time, not in the rapture.
Wanaamini ya kwamba Yesu atarudi mara ya pili, si katika unyakuzi.
So if you see that they believe, they really believe in God in Trinity.
Iwapo unaona hiyo, wanamwamini kabisa Yesu Mungu katika utatu wake.
And there's a question about the present Israel.
Na kuna swali kuhusiana na Israeli ya sasa.
They are the same Israelites whom we still, the same Israel that we normally, we still pray the God of Israel, the same Israel, because you remember these are genealogy thing. They have been there ever since.
Ni Waisraeli wao ambao tunaomba tukisema Mungu wa Israeli, kwa sababu hiki ni kitu cha kizazi kimekuwekwa kuanzia mwanzo.
You see, even the Bible tells us that we need to pray for the peace of Jerusalem, the peace of Israel.
Hata Biblia inatuambia ya kwamba tunapaswa kuomba kwa ajili ya amani ya Yerusalemu, amani ya Israeli.
As Christians, Bwana Yesu asifiwe.
Sisi wa Kristo.
We need to pray for the peace of Jerusalem or the peace of Israel.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuomba amani ya Yerusalemu ama amani ya Israeli.
So the current Israel is still the same Israel. It's only those migration. When you follow this, the history, ilikuwa migration, they were always being dispersed, wanatupwa, wanaenda, but when they came, they came to their land.
Lakini unaposoma historia unaona ya kwamba wao wamekuwa wakihamahama, wanahamishwa, wakitawanyika.
Wakuwa scattered. Like the time of Babylon,
Kama ule wakati wa Babeli
they were scattered by Nebuchadnezzar.
waliweza kutawanyishwa na Nebukadneza.
There have been so many times they have been being scattered. They come, they have been scattered. They come, they are scattered.
Kumekuwa na wakati mwingi wamekuwa wanatawanyishwa, wanakuja wanatawanyishwa, wanakuja wanatawanyishwa, hata mpaka sasa hivi.
Even up to now. That's the reason why you can find out there's this constant conflict between Israel and Palestinians.
Hiyo ndio sababu unapata ya kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea kila mara juu ya Israeli na Palestina.
Kila mmoja wao is claiming the land.
Kila mmoja wao anadai ule mji.
Wapalestina wanasema Jerusalemu ni yao na Waisraeli wanasema Jerusalemu ni yao. Hallelujah. So that's to answer that question.
Hiyo ni kujibu hilo swali.
To answer the question ya Stella,
Kulijibu swali la Stella.
umeuliza kuwa kuhusu the day of worship.
Umeuliza kuhusu siku ya ibada.
Uta encounter the SDAs.
Utakutana na Wasabato.
Wasabato wanaamini tu ni Sabato ndiyo siku ya ibada. Unauliza how will I go about it?
Unauliza nitakabiliana nalo namna gani?
As an evangelist, when you go out there,
Kama mwinjilisti, unapoenda kule nje
you'll have to read the motive of your audience.
utaweza kusoma ile kusudi la ambaye anakusikiliza.
When you find somebody who want to know, really want to know,
Unapopata mtu ambaye anataka kujua, ambaye kwa hakika anataka kujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wale ambao wanataka kujua na kuna wale ambao wanataka kupingana, kuargue. Bwana Yesu asifiwe. That's the first thing you have to understand your audience.
Hilo ndio jambo la kwanza unapaswa kuelewa hadhira yako.
Is he asking this question anataka kujua ama anataka kuargue na wewe?
Je, ameuliza swali hili kwa sababu anataka kujua ama kupingana nawe?
Ukigundua kuwa anataka kuargue na wewe,
Ukigundua kwamba anataka kupingana nawe, usijaribu kupingana, Kwa sababu ni ya dhambi pia.
usijaribu kuargue, because it's also sinful. Ukipata mtu anataka kujua,
Ukipata mtu anataka kujua, ndio muelimishe sasa.
ndio umuelimishe sasa ajue. Then now there are scriptures, you now back your argument now.
Sasa kuna maandishi ambayo utayategemea kwa hoja zako, kwa kupingana kwako.
Why are you worshiping on Saturday?
Kwa nini unaabudu siku ya Jumamosi?
So you will tell him so many, you not even remain there at kweli ni Sunday. At sasa scriptures ziko za Sunday ziko. When you read from the book of Acts chapter 20 verses 7, that's one of the scriptures.
Unaposoma Matendo ya Mitume 20:7,
First Corinthians chapter 6, chapter 16 verses 1, that's another scripture.
Wakorintho wa kwanza 16:1, hilo ni andiko pia.
There are so many scriptures ambayo inaonyesha kuwa the day was changed to Sunday.
Kuna maandiko mengi ambayo yanasema kwamba siku ilibadilishwa kuwa Jumapili.
Lakini the most important thing there
Lakini jambo la muhimu sana hapo ni ibada ya Yesu.
is the worship of Jesus, not the worship of the day. Hallelujah. Don't remain wewe pia sasa unashikilia ni Sunday. No, utabaki unajua utakuwa kama bed kwa sababu yeye ameshikilia yake ni Saturday, wewe utashikilia Sunday. So inamaanisha mnashikilia siku. That's not the real thing you are looking for. You are looking for the one to be worshipped, not the day to be worshipped.
Hilo si swala ambalo tunatafuta. Tunatafuta ni nani ambaye anapaswa kuabudiwa, si siku ya ibada.
Is Jesus to be worshipped?
Ni Yesu ambaye anapaswa kuabudiwa.
Hallelujah. So you open the scriptures, unakuja pale kwa Hebrews chapter 4, mahali imeongelea kuhusu today when you hear the word.
Hallelujah.
Ukisikia hata kama ilikuwa ni Jumatatu ulisikia neno la Bwana na ameamua kuokoka. Will you wait for Saturday ama Sunday?
Je, utangoja Jumamosi ama Jumapili ndio uongoze kwa Yesu?
Ndio mlead to Jesus. As an evangelist, will you wait?
Kama mwinjilisti, je, utasubiri?
You don't wait. You lead that person to Jesus. He has heard his word. He has been convicted that moment. Lead him to Jesus. Na anza kufuata Yesu.
Hausubiri, unamwongoza huyo mtu kwa Yesu. Amesikia neno na ameshawishika kwa moyo wake. Unamwongoza kwa Yesu na anze kumfuata Yesu na afuate njia za Yesu.
Na afuate njia za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si utajua vile mtafanya wainjilisti ni hivyo. Find somebody who is arguing. You will find the Muslims, you will find the SDS, they normally like arguing.
Utawapata Waislamu, utawapata Wasabato, wao wanapenda sana kupingana.
Kama ni argue, waachana naye. Kama anataka kujua, fundishe yeye.
Kama ni kupingana, achana naye. Kama anataka kujua, mfunze.
Hallelujah. I think nimejibu hiyo maswali.
Hallelujah.
So ama labda kama askofu, kama kuna anything ya kuongezea kwa swali ya Eva na ya Stella, iko sawa. Amen. Tusimameni. We would like to end.